Sasa mchezaji aache raha hizo, aende akajifiche sehemu.
Wanasema wanataka makombe. Makombe kwamba sasa hivi kumekuwa na ufinyu sana Simba na Azam kupata makombe. Na makombe hapo Jangwani. Wewe unasemaje?
Pablo, umepita hapo kwetu. Umeona makombe yamebaki kuwa mali ya nani?
Mengi sana. Simba Sports Club
Walioleta hayo makombe.
wameshaondoka.
Kwa mchezaji kupanga ni?
Akili tu ni kuchagua
Kupanga ni? Kombe halitokuwa lako. Litakuwa la alafu wewe utabaki huku unalia na Mola.
la timu.
Hawanisaidii, nimechezea timu kama mafanikio.
Kwamba haiwezekani. Lakini semaje, birthday ya bosi ilikuwa ni jana ni leo? Leo tajiri kazaliwa.
Leo tajiri kazaliwa.
Miaka hivi karibuni tajiri amekuwa akipokea maneno mengi sana. Wana Simba wanasahau mafanikio waliyopata ndani ya miaka 4, ama ni wakati sahihi wanaodai kwamba Mo aachane na klabu ya Simba?
Sina hakika sana kama hao ni wana Simba. Mimi napenda kuwatambua kama hao ni mamluki. Unajua sasa hivi vita imekuwa ni kubwa sana. Na wapinzani wetu wanatambua nguvu ya Mohamed Dewji. Na ndio maana wanatumia nguvu kubwa vile vile kuhakikisha kwamba wanamkatisha tamaa Mohamed Dewji. Kwa hiyo wanapandikiza watu wengi wa kumtukana ili akate tamaa na aamue kuachana. Mimi siamini kama yuko mwana Simba mwenye akili timamu anaweza akasimama akasema Mo, tuachie Simba yetu. Wewe una Simba, tukuachie uifanyie kitu gani?
Watu wana tweet sana bwana. Wana tweet sana mitandaoni.
Wewe unasema tukuachie, Mo akuachie Simba, uifanyie kitu gani?
Wanasema waje wadhamini wengine.
Nani? Mlete mdhamini. Mlete mdhamini. Kwa mimi imani yangu inaniambia kwamba hao ni watu ambao wanatumika. Na kwa nini wanatumika? Unajua wabaya wetu wameona kwamba wakimtukana wao Mo hatojisikia uchungu, kwa sababu hategemei Mo kusifiwa na wapinzani. Lakini Mo atajisikia uchungu akiona natukanwa na watu wangu wenyewe, kwa maana ya Simba Sports Club. Kumekuwa na mapandikizi mengi. Wanavaa jezi ya Simba lakini wanafanya kazi maalum ya kumtukana Mo. Akati Mo akiona huyu ni Simba mwenzangu ananitukana, anakata tamaa. Sasa mimi niwaambie wana Simba, tunapaswa kwanza kuwa na shukrani sana. Na semi haya kwa sababu niko ndani ya Simba. Hapana. Hata kama nakumbuka siku moja nikiwa mwandishi, Newcastle United baada ya kununuliwa na tajiri mmoja wa Kiarabu, mashabiki walifanya sherehe kubwa sana nje ya klabu. Walishangilia vibaya mno mashabiki wale wa Manchester. Na walishangilia kwa sababu wanaona sasa timu yetu imepata mwekezaji, tutahama kwenye haya maisha ya kunusurika kushuka daraja na hatimaye kwenda kupigania. Na ukiangalia Newcastle imebadilika kutokana tofauti na miaka ya hapo nyuma. Nani kaibadilisha timu? Ni mwekezaji tajiri.
Tajiri.
Kwa hiyo nikasema mpira unahitaji matajiri. Enzi hizo nikiwa nani?
Mwandishi.
Nikiwa mwandishi. Nikawaambia, na kipindi hicho bado kuna vuguvugu. Hata hawa nyuma mwiko tajiri yao bado hajaingia sawa sawa. Alikuwa anaingia ana bip bip.
Mguu mmoja ndani.
Ehe. Nikaandika nikawaambia waachieni hizi timu matajiri waziendeshe, wazipe maendeleo. Sasa njoo kwa Simba Sports Club. Simba tuna miaka mingi sana. Lakini ukija kutafuta miaka ya mafanikio ya Simba ni miaka ambayo Mohamed Dewji amekuwa na direct involvement kwenye timu. Achilia mbali fainali ya 93 ambayo tunajivunia sana Simba. Lakini baada ya pale 94 tukafanya nini?
hatukucheza finali, 95 hatukucheza finali, 96 hatukucheza finali. Maana yake ni kwamba hatukuweza kuwa na consistency. Ni kwa sababu gani? Hatukuwa na uwezo kwa wakati huo. Kwa hiyo tulipambana mwaka mmoja tukaingia finali, miaka inayofuata tukashindwa kurejea kwenye ule ubora.
Kasuasua
Sasa njoo kwenye miaka hivi karibuni, baada ya Mohamed Dewji kuinject fedha yake, nini kinaonekana? Mabadiliko yanaonekana, na sio mabadiliko ya hu ha hu ha hivyo, yani kama graph, ni mabadiliko yenye consistency. Tumecheza robo finali ya kwanza, tumecheza robo finali ya pili, tukadrop, tukacheza kombe la shirikisho, lakini ni robo finali, tukacheza robo finali ya nne, robo finali ya tano. Ndani ya kipindi cha miaka 6 unacheza robo finali 5 chini ya Mohamed. Unadhani ingewezekana kwenye maisha yetu ya kawaida? Simba tuna mashabiki wengi sana, lakini imeshathibitika ya kwamba wanachama na mashabiki hatuwezi kuendesha klabu. Kwa hiyo imeshathibitika kwamba wanachama na mashabiki hatuna uwezo wa kuendesha hivi vilabu. Kwa hiyo lazima tuwekeze nguvu kwa tajiri. Sasa wale wote ambao wanamtukana Mohamed Dewji lazima waangalie miaka ya hivi karibuni ni kitu gani chema ambacho Mohamed Dewji amekifanya chenye manufaa makubwa na Simba Sports Club. Tumepoteza ubingwa misimu mitatu, lakini hiyo haiondoi ukweli ya kwamba kuna kazi kubwa ya kiuwekezaji ambayo imefanywa ndani ya klabu yetu. Lakini niwaambie vile vile mashabiki wa Simba na hasa waandishi wa habari na wachambuzi na watu kama hao ambao mara nyingi wamekuwa hawaoni mchango wa Mo kwamba timu ina uwekezaji lakini bado haipati matokeo mazuri. Mwekezaji anasimama pale kwa ajili ya maendeleo ya klabu. Matokeo ni sehemu tu ya hayo maendeleo. Jana tumeshuhudia PSG ikiondolewa kwenye UEFA Champions League.
nusu finali
Hakuna timu yenye uwekezaji mkubwa Ulaya kama waliokuwa nayo PSG, lakini ikatolewa na Borussia Dortmund ambaye hata sio bingwa wa Ujerumani.
PSG. Na wanasema ligi yao ni ligi ya wakulima.
Sijui umeelewa eh? Sasa kuwekeza na kupata matokeo ni vitu viwili tofauti, lakini ni muhimu timu ikawa na uwekezaji kwa sababu inakugarantii kupata matokeo.
Tofauti.
Kwa hiyo matokeo ya miaka hii miwili yasitufanye sisi kutukosesha fadhila kwa kumshukuru Mohamed Dewji, na isitufanye sisi tukapotoka tusimpe moyo Mohamed Dewji kuendelea kuwekeza. Sisi tunachopaswa kufanya, mashabiki wa Simba, ni kusimama na Mohamed Dewji ili aendelee kuwekeza, na kama kuna mahala kuna mapungufu ni kumfikishia kwamba kuna mapungufu 1 2 3, ongeza dose ili tuendelee kufanya vizuri ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo wana Simba lazima tuwe makini, tuangaliane. Huyu anayemkataa Mo ni Simba mwenzetu, ana mapenzi ya kweli na Simba, ama ana sababu zake za nyuma, ama ana mipango yake mingine ya kutaka kuidhoofisha Simba. Mwana Simba yeyote, nakwambia Pablo, mwenye mapenzi na Simba anasimama na Mohamed Dewji. Ziko taarifa nyingi, wako wawekezaji wengine sio na nini na nini, walikuwa wapi? Simba tumepitia msoto usiopungua miaka 5.
Wanasema ni wakati sasa wa Mo unatosha.
Natosha vipi? Lakini tukafungua tenda. Mchakato wa tenda umekaa zaidi ya miezi 6. Tunatafuta mwekezaji, hakuna alitoka.
Yupo peke yake.
Yuko peke yake mahali. Sasa huyo mwingine anayekuja hivi sasa, basi asubiri muda wake ukifika atakabidhiwa. Mo hawezi kukaa milele Simba Sports Club. Utafika muda atatoka. Lakini iko namna ya Mo kuondoka Simba. Haiwezi kuwa kwa namna hiyo, kwa matusi na kejeli yako makubwa ambayo amefanya. Amesacrifice vya kutosha hii Simba Sports hadi kufika hapa.
Ila wasemaji, hii imewafikia hadi viongozi. Mangungu huimbwa sana Simba inapofanya vibaya, na wengine walifikia hatua mpaka nafikiri ilikuwa mechi ya dabi kwamba ikiisha na kama Simba amepoteza mchezo huo basi kutakuwa na dabi nyingine kati ya mashabiki na viongozi. Hao pia sio wana Simba.
Iko hivi, kuna ushamba umeibuka. Ushamba ambao tunaamini kutukana viongozi, kutukana wachezaji, wewe ndio una uchungu na timu. Kwa hiyo mtu anakaa kwenye maiki, anatoa mapovu, anatoa macho, anatoa mate kutaka kuwaaminisha watu kwamba yeye ana uchungu na timu.
Na anaifeel, anakuambia mimi natoka nao mbali bwana.
Huyu anafanya maigizo. I'm telling you. Uchungu na timu haupimwi kwa kiwango chako cha kutukana ama kubeza viongozi ama kubeza wachezaji. Huu mfano naupenda na nitaendelea kupenda mpaka mwisho wa maisha yangu. Na ni very current example. Juzi mechi ya Crystal Palace na Manchester. Baada ya kumalizika, Manchester imefungwa bao hizo bao 4.
Bao 4.
Mashabiki wa Manchester wakasimama wakaanza kuwapigia makofi wachezaji wa Manchester United. Hao ndio watu wenye uchungu na timu yao. Na hapo shabiki aliyeingia kwa kiingilio kidogo sana ni paundi 79, kama 229,000 hivi. Ameingia.
234,000.
Yes, ameingia uwanjani, timu yake imefungwa na bado anawapigia makofi. Wale ndio wachezaji wako. Hakuna room ya kuwabadilisha kipindi hiki. Sasa unaendelea kuwatukana, waendelee kufanya vibaya, ama unawatia moyo wapambane waanze kufanya vizuri. Unachagua kipi hapa?
Kuwatia moyo
Kuwatia moyo. Kuwatia moyo ndio kuonesha machungu na timu. Na mechi inayokuja wako nyumbani wanajaa kama kawaida mashabiki wa Manchester. Na timu yenye mashabiki bora duniani ni Manchester.
Manchester United.
Sasa shabiki bora anasimama anampigia makofi mchezaji wake. Wewe umeiga wapi kutokana na wachezaji wako? Ni ushamba tu.
Lakini mlichukua hadi tuzo ya mashabiki bora.
Yes, lakini wapo wachache ambao wanatuharibia sifa hiyo.
Na kwa nini Mangungu?
Binadamu ameumbiwa kutafuta sababu. Binadamu yoyote yule. Wakati Israeli malaika mtoa roho,
Israeli huyo.
wakati anapewa kazi ya kwenda yani yeye ndo anapewa kazi yake itakuwa ni kutoa roho. Mungu, mbona umenipa kazi ngumu sana?
Kazi nzito hii.
Nzito, salama hii. Akaambia, wewe nenda. Ukishatimiza wajibu wako, wale wataanza kulaumiana wao kwa wao. Ndio maana unasikia dereva mzembe kasababisha ajali. Ndio maana unasikia yule si kalogwa, daktari yule mzembe alichelewa kumhudumia mama mjamzito. Binadamu ana kawaida ya kutafuta sehemu ya kujifichia. Bahati mbaya kwa Simba Sports Club, wana Simba wameipata sehemu ambayo ni kwa Mangungu. Kwa hiyo chochote kibaya kikifanyika, watu wana Mangungu. Timu, mchezaji amekosa a very clear goal, mtu atoka, Mangungu atoke. Mangungu afanyaje sasa? Amshike mguu ambe sasa kaka funga hapa.
Piga hapa.
Lakini Simba hiyo hiyo ikipata matokeo mazuri, huwezi kusikia Mangungu anatajwa.
Na hatajwi. Kwa nini hatajwi Simba inapopata matokeo?
Sasa kwa nini yeye atajwe kwenye mabaya tu, kwenye mazuri kuwe kuna watu wengine?
Kichaka cha dhambi.
Kwa hiyo kama tumeamua kumlaumu Mangungu, basi na Simba ikifanya vizuri tumpe sifa, tumpe sifa. Kwa sababu siamini kwamba yeye yuko pale kwa ajili ya kuifanya Simba ifanye vibaya. Kwa hiyo hiyo ndio hulka ya binadamu, na usiombe binadamu akakuzunguka wewe kwenye upande wa lawama tu. Lakini yote kwa yote, mimi niwaambie wana Simba, kuwa shabiki kweli, kuwa shabiki mwenye uchungu, kuwa shabiki bora, kuwa shabiki wa maana ni wewe kusimama na timu yako. Nitakupa mfano mmoja. Mechi ya Mamelodi na Esperance. Mamelodi amepasuka home and away. Baada ya mechi kuisha, I was very impressed. Baada ya mechi, unajua mimi nikiangalia mpira, yani huwaga sidili sana na vitu vya uwanjani, kwa sababu mimi sio kocha. Mimi nadili sana na majukwaa. Baada ya mechi kuisha, mashabiki wa Mamelodi wamesimama, wanapiga makofi, alafu wanaendelea kucheza muziki. Yaani kama hakuna kilichotokea. Yaani kama hawajagongwa home and away. Maisha yanapaswa kuendelea. Nenda uwanjani, timu yako imefungwa, jiambie nitacheza vizuri mechi inayokuja.
Hivyo tu ndio ukomavu. Sasa sisi unakuta mtu analalamika kana kwamba hiyo ndio ilikuwa mechi ya mwisho duniani, kwamba sasa mpira ndo hautachezwa tena na hapa ndo tumeshatoka sare, kwa hiyo dunia inasimama sisi tukiwa na sare.
Shughuli imeishia hapo.
Haiwezekani.
Lakini furaha unaipata zaidi Yanga anapofungwa ama Simba inaposhinda?
Simba inaposhinda ndio unapata furaha zaidi.
Na ile clip yako iliyotembea kipindi Mamelodi anamtoa Yanga, upo jukwani, Simba anacheza lakini Ahmed Ally ana furaha kwa matokeo ya Yanga.
Yes. Nafurahi zaidi mpinzani wangu akipoteza. Yaani nafurahi mpinzani wangu akipoteza. Lakini furaha namba moja, yani furaha namba moja ya mwana Simba ni Simba yake kufanya vizuri. Timu yake ikishafanya vizuri, furaha ya pili ni mpinzani kupoteza.
Hiyo ndo furaha pili.
Furaha ya pili ni hapo tu. Na ndio maana waga seminigi falsafa za uzalendo.
Basi Ahmed Ally kapigwa marufuku kwenda Mbagala, watakupiga mawe.
Ni hasira tu.
Wana wamekukataa.
Ni hasira tu.
Ni hasira. Nao ni mashabiki wenu ama sio?
Ni mashabiki wetu, ni hasira tu.
Ni hasira tu.
Na unajua siku hizi hii uhuru wa kuzungumza na wingi wa vyombo vya habari unatoa room ya sauti nyingi sana kwenda hewani na kusikika. Na zinapokwenda hewani na kusikika hazichujwi. Kwa kila mtu anazungumza kinakwenda hewani na matokeo yake kunakuwa hakuna ule mpangilio. Sababu wewe angalia, unasema Ahmed Ally asiende Mbagala. Umehojiwa tena. Alafu Ahmed Ally anakwenda Mbagala. Watu wengine tu wakamfanyia vurugu na vitu kama hivyo. Suspect number 1 ni nani?
Aliyesema asiende.
Mpaka ije ithibitike sio wewe.
Ushaenda na maji.
Shenda na maji.
Bwana, kwa kumalizia kupitia kamera zetu za Crown Media, Ahmed Ally, tugusie machache ya hayo ambayo nataka mimi nikuulize. Young Africans. Hapa tuanzie kwenye yes ama no. Jibu lake linakuwa simple sana.
Kila kitu kinachohusu Yanga ni no.
Ni no, kwamba Simba bingwa msimu huu.
Yes.
Simba Sports Club. Kibu anaenda Yanga,
No. We? No.
Chama anaondoka Simba.
No.
No. Simba anamfunga Azam.
Yes.
Yes. Simba atashiriki klabu bingwa.
Yes.
Na wewe ndo msemaji bora kuliko wasemaji wote Tanzania na East Africa kwa ujumla.
Tangu kada ya usemaji imeumbwa. Ni yes or no, eh?
Yes au no? Tunamaliza hapo afu tunakuja huko sasa.
Yes.
Yes. Okay, basi tuambie kwa nini wewe ndo msemaji? Umesema tangu?
Tangu kada ya usemaji imeumbwa, mimi ndo the best. The best wanaitaga TBE. Mayweather lebo yake inaitwa TBE, the best ever.
Kwa hiyo Kamwe pembeni, Ibwe pembeni, Zaka pembeni, Haji pembeni.
Hata ukiwachanganya ukawasaga kwenye blender bado hawanifikii hata theluthi.
Hapo nimemweka na Haji Manara.
Yoyote unayemjua wewe, yeyote unayemjua wewe ambaye ameshawahi kuwa, naweza nikapitwa na Kamwaga, naweza nikapitwa na Kamwaga.
Ezekiel Kamwaga.
Yes, yeah. Naweza nikapitwa na Clifford Mario Ndimbo. Yeah. Lakini hawa wengine waliosalia hawanifikii hata theluthi. Hata nikifa leo na wao wakaishi kwa miaka 50 hawatofikia ubora wangu
Hata kidogo.
hata kidogo.
Basi tumalizie hili la mwisho. Una makombe mangapi tangu wewe msemaji wa Simba?
Nina Mapinduzi moja, nina Ngao moja, nina Muungano moja, matatu.
Moja. Moja. Matatu. Unaitamani ligi kuu kwa kiasi gani?
Yes, naitamani ligi kuu na hilo ndo pekee ambalo sijalipa. Nimesahau.
Bado FA
Nina first sijapata. FA imecheza nusu finali na mwaka huu
umesha robo.
finali hivyo msimu huu nimecheza nini?
Msimu ule si ulicheza nusu nayo.
Nusu, nimetolewa nusu mara mbili. Na nyuma mwiko na Azam. Mwaka huu ndo umetolewa kwenye 16 bora.
16 bora.
Yep. Nina taji la Simba Queens pia. Kwa hiyo manne.
Umesahau kombe la Muungano.
Nimehesabu kombe la Muungano na Mapinduzi na Muungano na Ngao na Simba Queens moja la msimu wa mwaka juzi na msimu huu inshallah nachukua.
Umesema Mapinduzi.
Kwa hiyo na mataji matano.
Matano. Bado ligi kuu hapa Tanzania hapa tunamaliza.
Bado ligi kuu tu na ligi ya mabingwa Afrika.
Basi tumalizie salamu zako za mwisho kwa watazamaji wa Crown Media pamoja na mashabiki wa Azam wanaokusubiri kesho Chamazi majira saa 12 na robo.
Azam wana mashabiki.
Wanao.
Oh, shawahi kuwaona.
Na utawaona kesho. Kesho utaona. Utaona jinsi watavyokuwa wanafanya movement, wao watawashangilia. Na hao sio mashabiki wao.
Sijawahi kuwa na mashabiki. Azam wana mashabiki sijui wanne na ninawajua kwa majina.
Hebu wataje.
Karume,
Bwana.
Zaka,
Zaka.
Cloudy.
Ibwe sio shabiki. Nikushukuru sana mtazamaji wetu wa Crown Media ambao umetenga muda wako kusikiliza exclusive interview kwa mara ya kwanza kabisa na msemaji wa Simba Sports Club Ahmed Ally. Ni mengi sana ameagusia, ila bila kupoteza muda wako tembelea YouTube channel ya Crown Media. Jina langu ni Pablo Almas nikiwa na crew nzima ambayo imefanikisha jambo hili. Mmekuwa mkisifia sana ubora wa kamera, setup na kila kitu, baadhi vinasababishwa na wengi sana. Na nyuma ya kamera nilikuwa na dada yangu Jack, kulia kwangu nikiwa na Davins. Ni moja kati ya watu ambao wanaifanya kazi hii inakuwa kwa ukubwa sana. Na shukrani zimwendee dereva anayefanya tunatoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine pamoja na Richard. Bye bye mpaka wakati mwingine.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.